Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa Tume ya Utangazaji kwa kipindi cha robo ya kwanza Julai hadi Septemba 22 huko Kilimani, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Bi Fatma Hamad Rajab amesema kati ya hivyo vituo vinne vimegundulika kwenda kinyume na masharti ya leseni na kuchukuliwa hatua za kisheria. Hivyo amevisisitiza vyombo vya habari kufuata sheria na taratibu zilizowekwa ili kuepukana na migogoro isiyo ya lazima.
Tume imefanikiwa kukagua vituo 50 vya Unguja na Pemba. Katika ukaguzi huo iligundulikana kuwa vituo vinne vimekwenda kinyume na masharti ya leseni na tayari vimechukuliwa hatua za kisheria.
Mwenyekiti wa Kamati ya Ustawi wa Jamii ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum, amesema ameridhishwa na utendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar unaozingatia uadilifu na kuwataka kuendelea kufanya kazi kwa mashirikiano ili kufikia lengo lililokusudiwa.
Nina imani wafanyakazi wa Tume ya Utangazaji mnaona fahari sasa hivi, kule nilipotoka na huku ni tofauti. Angalau mnaona raha ya kuwa na jengo lenu, kwa sababu nyinyi kazi yenu ni kazi za usiri sana.
Katibu wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, Suleiman Abdallah Suleiman, ameomba kupatiwa ufumbuzi tatizo la vitendea kazi ili kuimarisha ufanisi wa kazi. Akifunga kikao hicho, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, ameahidi kuyafanyia kazi masuala yote waliyoshauriwa.
Mimi kama waziri mwenye dhamana, Tume ya Utangazaji ni miongoni mwa taasisi ambazo zinanigusa sana, yaani najali. Kwa hivyo tunajitahidi kuona tunafanya jitihada gani ili tuweze kutatua. Kwa mfano ishu ya jengo, Tume ya Utangazaji wamechukua hatua kubwa nzuri na nawapongeza. Wamekwenda kutafuta majengo ya bei nafuu ili serikali iweze kuyanunua. Tumepeleka maombi Wizara ya Fedha, lakini majibu yaliyorudi kwamba sisi wizara tuhaulishe kifungu ili tumnunulie jengo tume, wakati kwenye bajeti ambayo tumepitisha hatukupitisha ununuzi wa jengo. Na huwezi kwenda kwenye kifungu chochote ukamtolea mtu ukamnunulia tume jengo. Kwa hivyo ieleweke hiyo. Lakini kwa sababu hiyo hiyo Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi ina mpango wa kujenga ofisi za serikali, na kwa bajeti ya mwaka huu pia ilikushapita. Tumewaambia tume wasubiri.
Mapema kamati hiyo imetembelea taasisi za ving'amuzi ikiwemo Zedimox, Zanzibar Cable na Coconut Digital Television. Tamim Hamis wa ZBC.